Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeanza uchapishaji wa leseni za udereva uliositishwa kwa muda kutokana na ukosefu wa malighafi, ambapo pia tayari wameanza kusambaza mikoani ili kukabiliana na wingi wa mahitaji uliopo, ikiwa ni zaidi ya leseni 50,000, huko kati ya vituo 24 vinne pekee ndio vilikuwa vimeelemewa. Madereva wengi waliokuwa wanataka kuhuisha leseni zao walishindwa kupata kutokana na kutokuwepo kwa malighafi ya kuchapishia, hivyo kulazimika kutumia makaratasi. Na pia kamishna wa kodi za ndani wa TRA Elijah Mwandumbya anafafanua tatizo lilikuwa wapi kwenye mahojiano na Estabela Malisa.
Mpaka kwa tathmini ambayo tumeifanya mpaka hadi kufikia jana tarehe 6 mwezi wa 11 tulikuwa na leseni ambazo tunahitaji tuzitoe 57,149 na tayari vifaa kwa ajili ya kutolea leseni hizi zimeshapatikana. Na kwa hiyo kudurufu hizi leseni kumeshaanza, kunaendelea kama kawaida, na tunatarajia tu kwamba hali itakuwa vizuri katika muda mfupi ujao. Tunachowaomba Watanzania wawe na subira. Tunafanya kazi hii kwa uwajibikaji mkubwa, kwa uadilifu mkubwa, na tunaangalia wale wote ambao walianza tangu mwanzo kuwa na mabaki ya leseni hizi, tunawapatia kwa kadri ambavyo walikuwa wameanza kufika na kuja na hawa wa hapa mwishoni.
Kwa hiyo material hizi ambazo sasa mmeshaanza kuchapisha hizi leseni za udereva ni zile zile ambazo zilikuja awali au kuna nyingine ambazo mliagiza?
Tumekuwa na material ambazo zimekuwa zikija kwa awamu. Kwa hiyo wiki mbili zilizopita tulipata material nyingine, lakini pia weekend hii tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2017 tulipata pia material nyingine. Kwa sasa hivi material tulizonazo zinatutosha kuendelea kutoa leseni hizi zote, na tumekwisha kuanza kuzigawa katika vituo vyetu mikoani, na katika muda mfupi ujao hali ile itarejea kawaida.
Hiyo kwa mwezi mlikuwa mnatarajia kuchapisha labda leseni ngapi?
Kila mwezi tunatoa leseni za udereva zipatazo 40,000.
Vituo gani hasa ambavyo ni korofi ambavyo vimezidiwa na wateja na mnahitaji kuviharakisha kuvitoa leseni hizo kwa sasa?
Kituo cha kwanza ni cha Samora. Katika kituo cha Samora tuna leseni ambazo tunapaswa kuziprint 8,894, na katika kituo cha Kinondoni tuna leseni 7,196 tunazopaswa kuziprint. Lakini pia katika kituo chetu cha Arusha tuna leseni 7,233.
Kwa hiyo mzigo huu sasa ndio utakuwa unatimiza tu kwa ajili ya haya mahitaji ambayo yalikuwa yamelimbikizwa au ni kwa ajili na mahitaji mengine?
Mzigo wa vifaa vya kutolea leseni za magari ambao tumeupata sasa utatosha kukidhi mahitaji ambayo tumekuwa nayo, lakini pia utatuwezesha kuendelea kutoa leseni zile ambazo zinakuja kila siku. Tunaendelea kupokea material, tunaendelea kuboresha mifumo yetu ya kuchapisha leseni ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma bora.